Wanafunzi hao wa shule ya msingi ya Kanyorosho huko Kangemi hapa jijini waliaga dunia baada ya mto wa Nairobi kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha kote nchini. Inasemekana wasichana hao ambao walikuwa darasa la 6 na 7 walikutana na mauti yao walipokuwa wameenda mtoni kuosha viatu vyao kabla ya kwenda shuleni. Mwili wa mmoja wao ulifukuliwa huku shughuli za kusaka mwili mwingine zikiendelezwa. Na huko Murang'a, Peter Katungo ambaye alikuwa mlinzi katika nyumba moja mjini humo alikutana na mauti yake baada ya ukuta kuangukia nyumba yake. Inasemekana Katungo alienda nyumbani kujitayarishia chai huku akijikinga kutokana na mvua hiyo wakati ukuta huu ulipomwangukia. Licha ya mvua hiyo, wakazi walishirikiana na kumfukua na kuupeleka mwili wake katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Murang'a.
Uliza nini watu ya kaunti waangalie hiyo maneno ya hiyo masiwa, kwa sababu hiyo ndio imeleta hiyo mahasara yote. Hata magari imeangukiwa.
Kulingana na Harun Muiruri, mmiliki wa jengo hilo, ukuta huo ulianguka kutokana na umeme na radi ulioshuhudiwa wakati wa mvua kubwa huko Murang'a. Wakati huo huo, wanafunzi wa shule za msingi na upili kutoka Burgei wilayani Rongai, kaunti ya Nakuru, walisalia nyumbani baada ya daraja inayounganisha Mawe, Kimangu na Burgei kukatika kutokana na athari za mvua.
Biashara zetu tumefunga, hakuna penye tunaweza pitia huko, hata wengine bado wako kwa daraja the other side.
The farm produce, kuna ile maziwa tunapeleka Brookside pale, wakulima wajaleta maziwa leo. Farm produce zingine ziko kwa shamba, nyanya na everything yenye wakulima hapa huwa wanategemea. Hawajaleta kwa market just because hakuna mahali watapitia.
Awali taharuki ilitanda baada ya mwalimu mmoja kuanguka kwenye mto ambapo daraja hilo lilikuwa limejengwa alipokuwa akielekea nyumbani. Idara ya utabiri wa hali ya hewa iliwatahadharisha Wakenya kuwa waangalifu, kwani kutakuwa na mvua kubwa na sehemu zingine nchini zitashuhudia umeme na radi. Winnie Atieno, QTV.